Hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Ebru, ambapo siku ya leo tutazungumzia kinyang'anyiro katika kaunti ya Nairobi, hasa eneo la Dagoretti na Dagoretti Kaskazini, ambapo tunaangalia siasa za Jubilee, ambapo tuko na mbunge mtarajiwa. Ananiambia kwamba anaitwa mbunge mtarajiwa, sio? Alafu wanapambana na seneta mteule ambao ni Seneta Beatrice Elachi katika eneo bunge hilo. Na siku ya leo niko naye Canisius Meso ambaye amesema kwamba kura zinazokuja za mchujo ataweza kumbwaga Seneta Elachi ili akaweze kupambana na mbabe mwenzake wa kisiasa anaitwa Simba Arati. Lakini kwanza tu kabisa labda kujitambulisha. Mheshimiwa, karibu.
Asante, asante sana.
Labda ukaweze tu kumwambia
Kwanza asante kwa kunikaribisha hapa.
asante sana.
Ndio.
Labda ukaweze tu kumwambia mtazamaji Canisius Meso ni nani?
Mimi Canisius Jackson Meso ni mtoto Mluya ambaye amejitoza uwanjani Dagoretti North kuokoa Waluya. Sisi tunaleta ukombozi. Waluya wetu wanahangaika sana Dagoretti, na sisi ndio wengi. Na ukiangalia katika uongozi unapata Mluya hatuna hata chief yoyote, hata mzee wa kijiji. Kwa MCA wenye wako leo wote hakuna Mluya hata mmoja.
Mheshimiwa, umeweza kuwania mara ya pili. Najua huenda hii ni mara yako ya pili kama sijakosea.
Hii ni mara ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Yes.
Maana nilikuwa nimearifiwa kwamba mwaka uchaguzi uliopita pia uliweza kuwania.
Hiyo nilisaidia tu mtu, nilikuwa najifunza.
Ulikuwa unajifunza.
Ndio.
Basi swala ambalo nakuuliza ni je, nini hasa msukumo ulio nini kuweka ukasema kwamba lazima niwanie eneo la Dagoretti North ili nikaweze kuwakomboa na wananchi wako?
Kwanza Dagoretti North ndio sehemu ya muhimu sana Kenya mzima.
Yes.
State House iko Dagoretti North. Watu kutoka sehemu ya Pwani, sehemu ya Rift Valley na wengi wetu kutoka Western tunatafuta kukuja kuishi Dagoretti North. Ukitafuta Joho anatamani siku moja kuja ishi Dagoretti North. Ukitafuta Raila anatamani aishi Dagoretti North, yani State House. Na sisi Waluya ndio wenye Dagoretti North, na mwenye anakalia kiti ni opposition.
Yes.
Kasema hapana, lazima sisi Waluya tujikomboe na tuwezi ngoja. Kama Meso umegundua kuna shida, we mwenyewe unagundua kuna shida, we ndio unatafuta dawa ya hiyo shida. Hauwezi gundua shida kisha respect mwingine alete dawa. Sasa dawa ya Dagoretti ni Meso, lazima Dagoretti North iwe ndani ya serikali
So mheshimiwa, kulingana na wewe umetaja kabila mbili, unataja Waluya sana sana na Wakikuyu.
na Wakikuyu.
Sijui kama wao ndio wapiga kura peke yao katika eneo la Dagoretti North.
Yes. Umeona mara mingi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amezunguka na naibu wake William Ruto Kenya nzima kuunganisha Wakenya. Na mimi nasema hivi, Dagoretti North makabila ambayo yako na udadi mkubwa ni Mluya na Mkikuyu.
Yes.
Ukitaka kuunganisha Dagoretti North lazima leta Waluya na Wakikuyu kwanza pamoja, kisha utapata Dagoretti North yote imeungana. Uwezi sema unakimbilia vile vikabila kidogo kidogo, unawacha wale ambao ni wengi. Na ndiposa tukafanya hata sherehe ya muungano ya Mluya na Mkikuyu, na hiyo ilifanyika wiki mbili zilizopita.
Yes.
Tulikuwa na sherehe kubwa sana ambapo wazee, wa mama, vijana, watoto Waluya na Wakikuyu wote walijaa. Na tena sio kabila ya Kikuyu peke yake na Waluya, makabila mengine yote Dagoretti North nzima walisherekea
Sasa mheshimiwa, uliweza kuidhinishwa na jamii za Kikuyu na jamii za Wakikuyu kama mgombea wa kiti cha ubunge eneo hilo.
za Waluya.
Na je, chama cha Jubilee mko wawili, mbona walimwacha nyuma Seneta Beatrice Elachi?
Yes. Yes. Hii mambo ilikuwa juu ya Dagoretti North. Chama cha Jubilee tuko sio tu wawili peke yake, members tuko wengi.
Sana sana Dagoretti North members tuko watu karibu watano.
Yes.
Wale wa kujiandikisha katika chama cha Jubilee ya kwamba wanazimia kuwania ubunge ndani ya chama cha Jubilee.
Yes.
Lakini Dagoretti North mkombozi ni mmoja, ni Meso. Sasa huyu mwingine wangemleta kufanya nini? Yule siasa yake ni ya ndani ya TV na State House na ofisi ya naibu ya rais. Nasikia? Huko ndiye anajipendekeza huko na chama, lakini ground yenyewe, kijiji yenyewe haimtambui mtu yoyote wala Meso.
Na mheshimiwa, ile hafla ambayo uliandaa juma lililopita ukiidhinishwa, Mheshimiwa Beatrice Elachi anasema kwamba hukumwalika na yeye ni mbabe wa kisiasa katika chama cha Jubilee, na tuko na sauti ambayo uliweza kuzungumza pale, mpaka baadhi ya wanawake walikuwa wanasema kwamba Meso mbona anatudunisha vile kama wanawake. Naomba tu labda madamu wangu wa Trace kama unaweza kunichezea ile sauti ya mheshimiwa akizungumza kuhusiana na kura za mchujo katika chama cha Jubilee.
Muluya na Mkikuyu watawindana kwa urafiki, kuamusha kila mmoja. Mundu hu mundu, twende tupige kura, wakishikana mkono. Siku ya nomination Jubilee watakuja kufanya mambo kama kawaida, lakini sisi uongozi wa Dagoretti North ni wa Muluya, na Muluya haongozwi na mwanamke. Hata sisi mwanamke akifa tunazika nyuma, nyuma ya mandizi huko nyuma kabisa.
Mimi nataka kusema kama mimi mwana Jubilee niko na imani na hiyo process, na nitakapokosa imani na hiyo process, the time I will sense that there is foul play and monkey business, they will see, yeah, this seat can be lost. Even
Mheshimiwa, unaonekana kumwona mwanamke ni kama mtu ambaye hawezi kugombea kwenye wadhifa wa ubunge ama ni mtu ambaye hawezi kuongoza eneo fulani. Sijui unaweza kukubaliana na sauti ambayo umeweza kuisema?
Unajua kuna kupata content na pia muangazie context.
Yes.
Sawa? Yale nilisema kiti cha ubunge Dagoretti North, mwanamke hawezi leta hicho kiti. Jambo la kwanza, wazee wa Kikuyu wenyewe walisema hawawezi ongozwa na mwanamke. La pili, walio akasema hawatambui uongozi wa mwanamke kwa hiyo kiti. Sasa sio kusema ya kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Sawa? Na sisi tunasema sehemu ya wanawake iko. Yeye tayari ni nominated senator, si ndio?
Yes, yes.
Si ni kiongozi tayari.
Lakini anataka kuchaguliwa pia na wananchi
Lakini wananchi wa wapi?
wa Dagoretti.
Hawamjui, hawamtambui. Unasema umenieleza hapa alilalamika ya kwamba sikumwalika. Yeye akiwa mgombea mwenza, mimi ndio nimlete ground. Akisema kuna ground, mbona hakukuja ground yenyewe? Kwanza juzi Jumamosi iliyopita tulikuwa na Bwana Peter Kenneth pamoja naye msafara umoja. Mimi nilikuja nyuma. Wakati nilikuja, na ndio ukweli, hata Peter Kenneth kila mtu akaona ukweli kiongozi ameingia. Naye akashukia kwa barabara, akatoroka hata na pikipiki, hata aliona gari yake itamchelewesha. Jana tumekuwa kwa msafara ya rais, nikafanya juu chini, rais akafika eneo la Dagoretti North pale Kawangware, mahali ambapo alikuwa hajawahi fika. Yeye alikuwa hiyo eneo, hakujua anakuja na rais. Wakati aliona Meso, yeye tena alienda kabisa. Na ndio mimi nasema huwezi sema ya kwamba utaleta kiti mahali ambapo haujulikani na mwananchi.
Mheshimiwa, unaamini ya kwamba utaweza kuchukua mshindi kwenye kura za mchujo katika chama cha Jubilee, lakini wajua siasa ni kama karata. Iwapo utaweza kunyakua ile tiketi ya chama cha Jubilee, Elachi akaweze kuibuka mshindi, je, utamuunga mkono?
Mimi mikono yangu naona ni nusu ya kuungana ya mwingine. Bwana, ikiwa yeye atapewa na Jubilee, apewe huko Jubilee kwa ofisi ya Kangemi, aende nayo mahali anataka.
Yes. Yes.
Lakini ya Dagoretti North hawezi pata. Juu ya Dagoretti North ni Meso na Meso ni Dagoretti North.
Huyu Meso, nini ambaye inakufanya Meso kuwa bora zaidi kuliko Simba Arati ndiposa unataka kuchukua ubunge wa eneo hilo?
Kwanza yule umetaja, wamenyanyasa Waluhya, wamenyanyasa kijiji nzima. Ukiangalia katika Dagoretti North, ukiweka mfano, ukiangazia mfano wa South ambapo tuko na Mheshimiwa Dennis Waweru ya na North, utapata tofauti kubwa sana. Ukiingia ukiwa North alafu utoke hiyo barabara ya North uingie kwa Bwana Waweru, utaona ni kama umeenda Ulaya. Umetoka kwa kijiji umeingia Ulaya. Huku kwetu hakuna barabara, hakuna sewage, hakuna kila kitu, hakuna sehemu ya matibabu, watu wanahangaishwa, hakuna watoto kusoma ni shida. Kitu ya kwanza basari ni bure, lakini yule basari ni kama kuuzia wananchi. Sasa Dagoretti wanatafuta kiongozi, sio mtu tu wa kukaa kwa kiti.
Mheshimiwa, kulingana na wewe umesema ni kana kwamba kabila mbili hizi za Wakikuyu na Wajaluo ama Waluhya ndio wataka kupitisha kura kulingana na wewe.
Dagoretti North, wananchi wa Dagoretti North watanipitisha kura, sio kabila mbili. Nimetumia kuunganisha Dagoretti North na kuanza na makabila mbili ambayo wako na udadi mkubwa. Jambo la kwanza, tusisahau historia ya kupiga kura Dagoretti North. Wakati wa kura, Muluya na Mkikuyu wamekuja akawa maadui, na nyinyi mnajua. Wakati ya general election, Mkikuyu hakuwa analala kwa nyumba na Muluya pia anakuwa ni kama adui ya Mkikuyu.
Yes.
Hiyo ndio mimi nimebadilisha. Siku ya kura nataka Muluya na Mkikuyu wanashikana mkono, wanapanga laini moja, wanapiga kura wakisherekea. Tukitoka pale hakuna mtu roka nyumba, tunakaa tukisherekea pamoja. Ngoja kwanza, wakati wa kura ukifika karibu, Muluya amekuwa akisafirisha familia yake Western kwa kuogopea usalama. Mkikuyu anabeba familia yake anapeleka Kiambu kuogopea usalama. Mimi nasema sasa wakati huu beba wale familia yote huko Nyeri, iko Kiambu, leta Dagoretti, beba ile familia iko Western yote kuja nayo Dagoretti. Tutakuwa na kura ambayo iko na usalama, ambayo kila mtu atasherekea, sababu sisi wote ni washindi.
Naona mheshimiwa wakati unayoyoma, lakini labda swali, kauli yako tu labda ya mwisho kwa mwananchi wa Dagoretti Kaskazini tunapomalizia mjadala huu.
Kwa mwananchi wa Dagoretti, na mimi pia ni mwananchi wa Dagoretti, mufanye uamuzi wa kulingana vile mnataka. Tumepigana kuhakikisha Jubilee imeingia Dagoretti North. Meso ndiye ameleta Jubilee Dagoretti. Tulianza na wakati ya TNA.
Yes.
Wananchi wakanikubali wa Dagoretti North. Mtu hakuwa anaweza kuweka kitu ingine ambayo inapinga Raila Dagoretti North. Sasa vile mumejitokeza kuhakikisha mnataka mabadiliko, na hayo mabadiliko muyaonyeshe tarehe 8 mwezi wa 8 haraka sana. Hii mambo ingine ya nomination, mutoke kwa wingi kwenda kuchukua certificate. Jubilee wakipatia mwenye wanapatia, wapatie, hiyo ni shida yao. Lakini mimi siwezi kubali, na nimesema kwanza, salamu yetu Dagoretti North tumebadilisha Kawangware. Salamu ya kuanza mkutano, kufunga mkutano, nasema sitaki Uhuru Kenyatta alale opposition. Sitaki Uhuru Kenyatta alale opposition. Huyo mwanadada unasema opposition wanafurahia na wako tayari kuona kama huyo mwanadada amebeba hiyo certificate, ndio wamchape haraka sana. Lakini siku ya tarehe 21 wakati Jubilee Dagoretti North, wananchi wa Dagoretti North wanapeana certificate Kwao wenyewe wanajichukulia certificate. Hiyo ndio siku opposition itakuwa imetoka Dagoretti North.
Asante sana mtazamaji wa Mwanga wa Ebru. Tunatamatisha mjadala wetu ambapo tumekuwa naye mbunge mtarajiwa katika eneo la Dagoretti Kaskazini. Tunakutakia mema Bwana Meso.
Asante sana.
Yeah, ukaweze.
Mungu atajalia. Tayari.
Asante sana. Shukran mtazamaji, tukaweze kuonana siku ijayo.
Asante.